Dozen Selection.
Naona jinsi ambavyo mashabiki wanakupokea, yani wanaimba na wewe kwenye stage. Kuna siku tutarajie labda utatoka na album ama EP.
EP ndo iko mbioni zaidi. EP kwa sababu ni rahisi kuikamilisha, tunaanza na EP alafu baada ya hapo tutakuja kwenye mambo ya album. Sababu album tunataka tuwe na international collab kubwa kubwa sasa. Tuvuke mipaka tena ya nchi za nje.
Nasikia hiyo masuala ya collaboration nini, uliwahi kumcheki Davido?
Nilimwambiaga hi. Kaka mwaka hii. Nikajibiwa hi.
Alikujibu kumbe?
Sikutaka kuitangaza tu, nikaona akaunti itaakiwa. Lakini baada hapo uongozi wangu umeshughulika masuala ya kuomba collab na bwana mkubwa, ndio hivyo wanajiridhisha huko wa Nigeria.
Au sio? Kwa nini Davido lakini?
Mimi nimekuwa mtu ambaye nikimkubali sana yule mwamba. Kwa wasanii wa Afrika yule namkubali sana Davido. Kwa hiyo nimekuwa shabiki yake, ngoma zake nyingi nazo namsikiliza sana. Kwa hiyo hata siku nilivyomcheki hiyo hi, nilitest tu, ngoja nitie hi. So una test tu bwana.
Ndio. Vitu vikakubali.
Vitu vikakubali bwana.
Sasa nataka kujua kuhusiana na Kingwendu.
Yeah.
Ulivyomfuata ulimwambiaje?
Kingwendu ni wazee wangu ambao walinisupport kipindi mimi naanza. Kwa hiyo hata kipindi ambacho Mungu wangu, hata kipindi ambacho mimi namfuata haikuwa ngumu kwa sababu alikuwa na show Tabora. Show ilikuwa ni ya kwake, aliniambia mimi niende nikamsupport.
Okay.
Kwa hiyo tulivyoenda kupiga ile show, mzee alikuwa hajajua nguvu yangu. Kwa hiyo pia kule akaona, bwana kumbe umekuwa mkubwa kiasi hichi. Nikamwambia nashukuru. Na mimi pale pale tena nikateleza, nikamwambia mzee na mimi nina jambo langu. Mzee haikuwa ngumu, basi tukapata hiyo collab.
Tutulie hapo.